Siku zote katika maisha, ili ufanikiwe ni lazima ujijengee baadhi ya tabia zitakazokufanya uyafikie malengo yako. Zipo tabia nyingi zitakazokufanya ufikie maisha ya ndoto zako, lakini leo hii nitaongelea tabia moja muhimu sana. Hii ni tabia inayotumiwa na watu wengi sana wenye mafanikio, na wengi wameeleza kuwa tabia hii ina mchango mkubwa sana katika mafanikio yao, kwani walianza kufanya tabia hii hata kabla hawajapata mafanikio walionayo leo. Tabia hii ni ya kujiwekea akiba au savings. Huu ni utaratibu utakaokufanya uweze kubadili maisha yako kwa kiasi kikubwa sana kifedha endapo tu utautilia maanani. Kwa wale wanachuo, kama ukijenga tabia ya kujiwekea akiba kikamilifu, naamini hautokuwa katika kundi la wengi wenye kulalamikia tatizo la ajira. Maana kwa kujiwekea akiba ukiwa chuoni, hadi utakapomaliza utakuwa umekusanya kiasi cha kutosha kuwa mtaji wa kufanya biashara yoyote ile wewe mwenyewe. Wengi wanashindwa kuweka akiba kwa kuwa wanakosa maarifa na misingi maalum ya kufanya jambo hili la kujiwekea akiba. Basi leo nakukaribisha sana tuangalie njia 5 bora na muhimu zaidi zitakazokufanya ufanikiwe katika swala zima la kujiwekea akiba au savings. Jambo la kwanza, jifunze kuwa na budget. Katika kile kidogo unachokiingiza kwa siku, wiki au mwezi, kiwekee bajeti yake, yani jinsi ya kukitumia katika mapato na matumizi. Hii itakusaidia kuepuka matumizi ambayo sio ya lazima, na kwa kufanya hivyo itakusaidia kubaki na kiasi cha pesa ulichojipangia kwa ajili ya kuweka kama akiba. Na pia utaweza kukiona kabisa kiwango cha kuweka akiba, sababu matumizi yote na manunuzi yako yatakuwa yanajulikana mapema. Jambo la pili, jiepushe na kuweka vitu vya gharama visivyo vya msingi au luxuries katika bajeti yako. Kama kweli unataka ufanikiwe katika savings, lazima ujiepushe na tabia ya kununua vitu kwa ajili ya kujifaharisha, mfano saa, viatu au nguo za gharama sana. Mara zote kumbuka usemi huu, the aim is to be rich, not to look rich, kwamba lengo ni kuwa tajiri na sio kuonekana tajiri. Siku zote muonekano unadanganya. Jambo la tatu, jiepushe na madeni. Ukiwa wewe ni mfanyakazi na unapokea mshahara kutoka serikalini au kwenye kampuni ambayo umeajiriwa, epuka sana kuingia katika madeni kama wengi wafanyavyo, maana kutokana na madeni hayo, pindi tu utakapopokea mshahara wako, sehemu kubwa ya mshahara huo hutumika kulipa madeni hayo ambayo mengi huwa ni ya muda mrefu sana. Na kwa sababu wengi wanachukua mikopo yenye riba, basi hujikuta wakilipa pesa nyingi zaidi, huku wao wakiamini wanalipa kidogo. Lakini ukweli wa riba ni chanzo kikubwa sana cha kutengeneza maskini wengi zaidi. Naamini aliyetuumba anatufahamu sisi vizuri zaidi kuliko vile ambavyo sisi tunadhani tunajifahamu. Sasa kama yeye anakemea riba kwamba sio nzuri kwetu, je, wewe unapata wapi mawazo kwamba riba inaweza kukusaidia kivyovyote vile? Labda atokee mtu wa kuniambia kwamba yule masikini ambaye hana shilingi 1000 anahitaji kuikopa, vipi ataweza kulipa 1500 kesho? Jibu baki nalo. Jambo la nne, pindi pesa ikipatikana, itumie kwenye yale mambo muhimu kwanza. Linapokuja swala la kutumia pesa, angalia kwanza yale mahitaji muhimu, mfano chakula, maji, mavazi, makazi na kadhalika. Vitu hivyo viwekee kipaumbele kwanza, maana kukosekana kwake basi maisha hayatokwenda vizuri, na mengine yote nje ya hapo ni mambo ya uamuzi tu, sababu hata ukiyakosa huwezi kushindwa kuishi. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuangalia wapi unaweka kipaumbele katika matumizi ya pesa zako pindi zinapopatikana. Itakusaidia sana hii kupiga hatua kimaendeleo. Jambo la tano, jiepushe na anasa zinazoepukika. Kuna vitu vingi ambavyo hutuchelewesha sana katika kuendelea, na kama kuna adui mkubwa sana wa kujiwekea akiba, basi ni swala la kujihusisha na ulevi wa pombe, madawa, uvutaji wa sigara na mengine mengi yanayofanana nayo. Tatizo kubwa la kwanza la vitu hivi ni addiction, yani kukufanya kuwa mwanachama wa kudumu katika matumizi yake. Mbali na hapo, kuna athari kubwa sana za kiafya. Waweza kupata kansa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya zinaa na mengine mengi sana. Waweza kuibiwa vitu, waweza kuuza vitu vyako vya muhimu, waweza kutelekeza familia, Kusahau majukumu yako, na kikubwa zaidi, waweza hata kuipoteza thamani na heshima katika jamii yako ambayo walikujengea kutoka mwanzo. Na hayo ndiyo mambo matano muhimu sana kuyafuatilia ili uweze kuwa mzuri katika kujiwekea akiba, tabia ambayo ni chachu ya mafanikio ya watu wengi sana wenye mafanikio ya kweli, na wengi sana wanalisisitiza jambo hili. Sasa, thamani ya elimu sio kupata cheti, bali thamani ya elimu huonekana pale matendo ya huyo mwenye kuipata elimu hiyo yanapobadilika na kuwanufaisha wale wanaomzunguka na kufanikiwa kwa pamoja kama jamii. Naamini wewe ni mwenye elimu juu ya jambo hili leo hii. Nenda kafanya unachostahili. Kila laheri.